Iko katika Nyakati wa Kwanza sura ya 4, tusome tu mstari mmoja wa 10, na inasema huyo Yabesi, maana yake habari kamili inayomhusu imetangulia hapo mbele, jinsi alivyozaliwa na alivyoitwa hilo jina. Sasa huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, kwa maana akaomba, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Amina.
Amen.
Nafikiri nilipokuwa nikifundisha mambo ya maombi nilifundisha dua. Dua ni sala yenye kuelekea wishi yako, ile matakwa unayotamani yatokee. Na nilisema inaombwa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu kuna mawili, unaweza ukapata au usifanye nini? Usipate. Na haya ni mafundisho ya watu waliokomaa hata katika maombi. Sio kila unaloliomba utapewa. Jamani, hata baba yetu wa mwili si mnawafahamu eh? Kwani kila ukisema tu anakupa eh? Kwani Biblia inasema ni mzazi yupi ambaye mwana wake akiomba samaki nyoka? Mtoto amechanganyikiwa, anasema mimi nataka koboko. Utampa? Nzuri. Akiomba yai atampa nge? Je, akimpa kwenye kwapa mtoto? Hii kitu sio nzuri. Bwana wewe leo unapoenda mbele za Mungu unaenda na ile dua, roho ya unyenyekevu, unaomba lau kama, manake anaweza akakupa au asi, na anazo sababu. Hajawahi kumnyima mtu Mungu, yani Mungu hajawahi kumnyima mtu hasa mtoto wake jambo jema, hakuna. Ukinyimwa wakati mwingine umeomba inge, kwa hiyo unanyamaza, si ni yeye ndo anajua, si ni baba. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo nikasema maombi yoyote ukikuta anaomba unge, yanafungulia willing ya Mungu, yani hayafosi, hayalazimishi. Anasema lau, anasemaje hapa? Lau kwamba, yani hata Kiswahili chenyewe kinakuonyesha ni kama anamchokoza mzee, lakini hataki kumuonyesha. Lakini siku hizi hamfundishwi hivyo, unaambia muweke Mungu kwenye kona, mkandamize kabisa, mnyang'anye. Ni Mungu mwenyewe kweli. Yakobo mwenyewe alimbana Mungu, alitoka salamu. Mzee alitoka kamguu kako juu. Muulize mwenzako, unaweza kweli kumnyang'anya Mungu? Wewe omba dua. Bwana asifiwe sana. Lau kama Bwana unge nibarikia nipate gari na mimi niende kanisani. Ingawa hutaendea kanisani, ila unakuwa na kamoyo kazuri, unaomba vizuri, sio kanisani tu. Na siku ya harusi ya mdogo wake na dada yako unaenda na wewe na kagari kako. Anajua hiyo. Akipendezwa kama ni lazima atakubariki, atakujalia dua yako. Nisihame somo, siturudi kwenye maombi ya Yabesi. Neno kuu ambalo tuliangalia katika Yabesi ni maneno mawili. Maombi yake tuliyagawa mara mbili. Sitahubiri maana narudia, nakumbusha tu. Neno kulingana kwa Kiebrania wanaita kaurau, ambalo Yote inaitwa kuliitia jina la Bwana. Kuliitia jina la Bwana. Nimeangalia tafsiri 8 tofauti tofauti, ni tafsiri mbili ndio zimesema kusali au kuomba, lakini tafsiri zote zimesema, zingine zote 6 zimesema ni kuliitia jina la Bwana. Call upon, call to God, called out to God na kadhalika. Kwa hiyo sasa ukizungumzia kuliitia jina la Bwana Mungu wa Israeli, naona inanivuta zaidi kuliko kusali. Kwa nini ametumia Kiswahili hicho kulingana? Kwanza ni cha kizamani, lakini kwa nini amekitumia? Iko sababu, ni kwamba wameangalia tafsiri halisi ya hilo neno katika lugha za kwanza. Kuliitia jina la Bwana ni zaidi ya kusali. Maana yake kunajumuisha pamoja na kufanya mambo kadhaa kama sehemu ya kuabudu kabla ya kuomba dua. Mfano hapa leo hatujaliitia jina la Bwana, lakini tumemlingana Bwana. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa siku hizi wanasema jenga madhabahu, sijui wanatoa hiyo theology ya kujenga madhabahu. Tumeweka mahali pa kuabudu na uwepo wake ukija. Mungu hana shida. Kuna mambo mengi anawapa watu wake hata pasipo kuomba. Haleluya. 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 Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Hata kama hajakufanyia leo, lakini wafalme hawasahaugi. Simesoma habari ya nani yule mjomba wake na Esther, anaitwa nani? Mordekai. Mordekai alimtendea vyema mfalme, wakaandika wakaacha. Lakini siku ya siku mfalme mambo yamekaa vizuri huko, akasema hivi, alitendewa nini mtu huyu? Mungu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wewe unapomwabudu Bwana, mwabudu yeye alivyo hivyo hivyo. Usihangaike vitu vyake. Huo ni mchanga sana kiroho sasa hivi. Yaani watu wengine akiona tu uwepo sasa, Baba ponye, kuna kichomi. Anajua mwanangu anaka kichomi. Wewe jimimine, unaweza ukashangaa hata hujataja kichomi, umesema wewe ni mwamba wa wokovu wangu. Umepona. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unapona kabisa. Sio lazima ufanye hivyo. Tusiwe watoto sana. Watu wengi leo wanaenda kwenye ibada kwenda kuponywa. No, hiyo ni ujinga. Njoo kuabudu. Njoo muabudu Bwana. Na mambo mengine atafanya. Anajua sana. Jamani, hatuabudu sanamu. Tunaabudu Mungu anayeishi. Yaani kabisa anajua kabisa huyu mwenye nyumba yake amesema hivi kwamba sasa ndio utanijua. Hata ufanye maombi ya kufunga, nitakunyorosha. Wewe mwabudu yeye. Bila kumwambia kumbuka wananifukuza kwenye nyumba. Wewe Yesu mfalme wa falme, unaongelea nyumba tena ya matejo ndugu yangu. Na wewe mbona unafujo sana? Si ungesahau hayo mambo? Mwachie Mungu. Relax, mwabudu Bwana. Napenda sana hii kanisa. Tukifika mahali pa kumwabudu, naona mpaka kule, yaani watu kila mmoja ana busy kufanya nini? Sasa sijajua kwa sababu siwasikilizi. Kama wenzangu ndio mnaombea hapo hapo, kamtaji pandisha. Hiyo ni mtoto. Anajua kabisa mtaji wako haujakaa sawa. Mwabudu yeye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yeye hii kunani kuliitia jina la Bwana au kumlingana, ambayo ndio tafsiri ya ile neno ambalo nimewaambia la Kiebrania, ni zaidi ya kusali, ni zaidi ya maombi. Baba tupe hii, hapana. Yenyewe inakuwa pana zaidi. Siku ile niliwaambia hivi kwamba Kiswahili ingawa sio sahihi kusema hivyo, lakini si imesema kumlingana, yani kuendana naye, sio kulingana. Lakini haina maana hiyo, usinikoti, sipendi kupotosha. Lakini kwa kweli, kwa vyovyote, manake weka mambo muende vizuri na yeye. Katika Biblia kuliitia jina la Bwana Sio sala, watu walisali. Kuliitia jina la Bwana linahusisha aina ya commitment, agano, mapatano, kuamua sasa wewe utakuwa Mungu wangu na mimi Bwana usiniache, mimi nakuwa. Ni mapatano fulani kabisa, ni kitu kipana zaidi. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26, Biblia inasema Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake nani? Enosh. Alafu anaendelea anasema hapo ndipo watu walipoanza kufanya nini? Kuliitia jina la Bwana. Kumbe wala sio wakati wa Seti. Seti akazaliwa bado watu hawaliitii jina la Bwana. Unaamini kwamba walikuwa waombi, wanaomba, lakini hawakuwa wamefanya commitment ya kuenda kujenga madhabahu, kuanza kumtafuta Bwana na kufanya ibada na kila kitu. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja jamani? Katika Sefania sura ya 3 mstari wa 9 inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Kuliitia jina la Bwana inaanza na utumishi wanaendelea nao. Mungu asifiwe sana. Ibrahimu baba wa imani alimlingana Bwana, na kila alipochukua hatua moja ya imani alifanya kitu. Hata uzao wake ukiangalia Isaka na Yakobo walihakikisha wanamlingana Bwana. Ukisoma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8, alipoitwa Ibrahimu atoke, akaenda mbele, akaanza kuona yale mambo Mungu aliyoyasema yanatokea katika maisha yake.
Amina.
Akaanza kuona Mungu anamlinda, akaanza kuona Mungu anaongeza mifugo yake. Akaanza nasema mbona huyu Mungu ni mzuri sana. Akamlingana Bwana, akajenga madhabahu mahali fulani, sijui panaitwa nini pale, akaliitia jina la Bwana. Na kuna maeneo mengine alijenga madhabahu mpaka akaweka hata hiyo madhabahu akaita jina maalum inayoonyesha kuna mahusiano kati yake na nani? Na Mungu. Bwana tusaidie sana. Hivyo hivyo Mwanzo 13:4 inaonyesha aliita jina la Bwana. Isaka ukisoma alipofanikiwa akachimbua visima, baadaye na yeye akachimba vya kwake. Si nimesoma ambao ndugu zake walikuja Pastor Irene, imependeza hii. Utakazia hapo hapo. Walipoanza kufanikiwa hawa na akaanza kubarikiwa, akaona usibarikiwe bila kumlingana Bwana. Mungu asifiwe sana. Akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana. Mungu asifiwe sana. Hivyo hivyo hata Yakobo. Hata Yakobo. Si unakumbuka tena Yakobo alianza na jiwe moja. Akainua jiwe, akalimiminia mafuta, akasema hivi kwamba katika jiwe hili hapa ndipo tutajenga nyumba ya Mungu wangu. Mungu asifiwe sana. Na akaweka na vitu vya nyongeza. Akasemaje? Kila nitakapofanikiwa nitatoa sehemu ya 10 kwa ajili ya Mungu. Kuna mindugu mingine haitoi sehemu ya 10. Leo huna hata agano na Mungu. Mwizi sana wewe. Ulini umepatana na Mungu kwa ajili ya uchumi wako? Unapiga kama babu yako alivyopiga. Pambana, utakonda, utatoka mishipa. Watu wote wanasema kwamba sura yako mbona haifanani na walokole wengine? Wewe umekomaa. Hili ni jinsi la vikumi hili. Haliwezi, lazima nikomae. Lakini wanaotembea na Mungu wanajua kabisa hata katika uchumi wangu lazima nimwingize Mungu, tuweke agano. Kila nitakapofanikiwa nitatoa kwa ajili yako. Sio somo langu, turudi huko. Ukiendelea, kuna wandugu hapa wanafanya kazi, wako ngazi za chini. Ukipiga step, liitie jina la Bwana.
Sasa wewe sio lazima ufanye ujenge madhabahu kama zile za zamani. Unaweza ukafunga hata siku mbili tatu, una renew mkataba kwamba Bwana umenipandisha, kauchumi kangu kameongezeka, maana hata sadaka yangu sasa itapanda. Simseme mbona mnajikaza? Yaani unabadilisha, si ndio kumlingana Bwana? Umepanda sasa, engineer. Huko nyuma ulikuwa umekonda kijana wangu, una mke, una watoto. Sasa Bwana amekukumbuka, unapendeza. Lazima na kasadaka kako kaendelee. Sio zamani ulitoa 1000, umeng'ang'ania engineer mzima unatoa 1000. Haya ni makosa. Unamlingana Bwana. Kila ukipiga hatua unazidi kwenda ili Mungu awe Mungu wako hata katika mafanikio yako abaki kuwa Mungu. Nenda soma Agano la Kale, hasa kitabu cha Mwanzo. Yaani Mungu akazidi kumuinua mpaka baadaye akamwambia Ibrahimu kwamba alipojenga mahali fulani, sijui aliita jina fulani, eh? Kuna jina fulani aliita, sikujiandaa. Mungu akamtokea akamwambia hivi, Ibrahimu, mimi ni thawabu yako kubwa sana na ngao yako. Haleluya. Wakati tayari ameshakuwa tajiri, lazima awe alindwe na Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo baraka inatafutwa kwa namna nyingi. Lazima ufanye vitu, kwa sababu Mungu pia anajua binadamu anabadilika. Binadamu wa leo ambaye ana mtaji mdogo, hata maombi yake ni tofauti na binadamu huyo huyo ukimkuta mambo yamepanda, anabadilika. Maganga unacheka. Hey, Maganga leo hana kitambi huyu. Akipanda cheo mishahara hata bado hajawaza, anaambiwa mzee, kuna tumekuwekea kidogo kaela kidogo, ukienda kucheki milioni 30. Usipoangalia. Nasema kwamba hivi pale nitaenda kukaa na nani? Na hakika kweli wandugu wamepigwa dawa ya mbu ili wahakikishe kusiwe na nani na kunguni, sio kuniambukiza. Si tumepanda bwana. Alafu wandugu wakiimba hakuna kama wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Ule ni jamali na yani siwezi kuzama mimi. Mara nakuta hapo pembeni Kapuku amezama, anatoa jino mpaka la 40. Anasema hii ni njaa tu inamsumbua. Kwa hiyo kila unapopiga hatua fulani ya kimaendeleo, liitie jina la Bwana. Mheshimu Mungu katika hilo. Maana hata huyu nani, huyu Yabesi, sio kwamba alikuwa lofa. Mistari ya juu inasema yeye alikuwa mtu mkuu kuliko wenzake, lakini bado alikuwa na issues bado zinamsumbua, na hasa hizo za jina lake, maana aliitwa huzuni. Inawezekana alikuwa mtu mkuu lakini mwenye huzuni nyingi. Kuna watu wanahitaji uponyaji tu. Amefanikiwa kwenye mambo lakini bado kuna mambo yanamtesa. Si unafahamu hiyo? Yaani mtu amekuwa lakini bado kuna vitu vinamtesa. Akaona dawa hapa ni kufanya nini? Kumlingana Bwana. Hebu sema kumlingana Bwana. Hiyo ndio njia. Kwa hiyo usije ukafikiri Yabesi alienda akiwa hoi. Hamna. Biblia inasema alikuwa mtu mkubwa kabisa, lakini bado akaona si riziki. Namlingana Bwana, alafu akaomba dua. Lau kama Bwana ukinibariki kweli kweli na kuniongezea hozi yangu na kunipanulia hozi yangu. Na Bwana akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Na mwisho tulisema mfano mwingine ni ule wa Wafalme wa Kwanza sura ya 18 21 hadi 39, pale ambapo Eliya alimlingana Bwana. Kwanza aliwatanguliza wale manabii wa Baali wakaweka, baadaye wakaliitia jina la Bwana. Walimlingana, wakapanga mambo, wakaweka mawe 12 kwa kawaida ya madhabahu ambayo ilikumbuka majina ya wazee wa Israeli 12. Ndio niliwaambia hata angejenga madhabahu au afikishe mawe 9, si ni mengi jamani? Bado isingekuwa, bado ilikuwa hajaikamilisha, bado ilikuwa hajamlingana. Kwa hiyo alihakikisha naenda vizuri, na ndipo Siku hizi watu wanajali tu manifestation, madhihirisho. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna watu hapa lazima niwaambie kweli. Yaani kuna watu mnawakimbilia kimbia watu hata hamwajui kiroho chao. Wengine ni wachawi, hata kama ni vijana. Kuna ndugu mmoja alikuja wiki hii iliyopita, ambayo ndio leo Jumapili. Aliongea na mimi kwa siri. Ameenda mahali fulani, mwenzake amekauka, mambo yamemharibikia, na walikuwa wanajua. Sasa huyu jamaa yeye imani yake ni Mungu, kumlingana Bwana. Akamwambia, vipi ndugu yangu, imekuwaje? Hebu nielekeze namna gani mambo yako yamekunyokea namna hii. Na kweli jamaa ametakata sasa. Mimi napata tabu, mbona tumesoma pamoja? Nikaambia mimi nimetabiriwa mpaka na mtumishi wa Mungu. Yuko humu humu tu kijana moja. Na sasa hivi ana mvuto mkubwa mpaka na wengine mnataka kwenda. Nendeni mtaona cha moto. Anasema mtumishi akamwambia hivi kwamba mambo yako yanazidi kuwa magumu. Nakupa njia. Roho wa Bwana anasema nenda ongea na mzimu wa baba yako kabisa. Niacheni bana. Niacheni, kuna ushetani mwingi sana. Lakini wewe kwa sababu unaangalia juu juu tu unasema mtumishi wa Bwana. Wewe. Akaenda wakamnywesha dada mmoja konyagi. Akaenda akaanguka kwenye kaburi ya baba yake. Alipoanguka tu simu ikaanza kulia krrr, krrr. Huyu dada si amelala tu pale na simu yake. Mizimu ya siku hizi mpaka inapiga simu. Ndio ujue hii dunia imebadilika. Shetani hapa anaona mtumiaje simu peke yenu. Akachukua anasema alipoita halo, bwana ni baba yake kabisa. Anasema sijui mwanangu umefanya hivi na nini, amempa masharti. Sasa hana hela, masharti yote yanaelekea, lakini ushauri amepewa wapi? Kanisani. Anasema sauti kabisa ya baba yangu nimeisikia kwenye simu ya dada aliyekunywa konyagi, jamani. Kabisa. Leo kumlingana Bwana ni muhimu kuliko tu kuita mambo yaje. Hakikisha unaenda kama neno la Mungu, unaenda kama taratibu za Mungu zinavyosema. Amina. Labda tuache hiyo. Alipomlingana Bwana ndipo akaanza kuomba mahitaji yake, na ndio hapo somo letu lipo. Katika mahitaji yake amesema ungenibarikia kweli kweli. Neno baraka linavuta watu. Sasa watu wakisikia utabarikiwa, kila mtu anakimbilia. Nilisikia Roho Mtakatifu akiniambia juu ya kwamba tuombe kwa ajili ya kazi za watu, Mungu awabariki. Kuna watu wengi wanasema hivi kwamba vipi mtumishi wa Bwana tutamletea ngapi ili tupate hayo maombi? Nikamwambia jamani, mimi sio wa hivyo. Mimi sijasikia hivyo. Mimi nimesikia kuwaombea baraka wale ambao wamefanya kazi pale. Mimi kama pasta wao tu, sio ubaguzi. Ni vizuri kusikia. Hizo za kununua baraka waende tu, mbona wamejaa mitaani wanawasubiri. Nendeni mkaliwe huko. Baraka imejengwa katika Mungu wa Israeli. Simeandikwa hivi, akamlingana Mungu wa wapi jamani? Wa Israeli. Kuna siri kubwa sana katika hilo neno. Mungu wa Israeli anabariki. Na anabariki baraka tofauti na wengine au na miungu mingine. Sio kila kinachoitwa baraka ni baraka ya Mungu wa Israeli. Hata sisi watu wa rohoni tunatakiwa tukue.
Sio kila mwenye vitu amebarikiwa. Inawezekana amefanikiwa katika eneo moja, lakini sio baraka ya Mungu. Tuko pamoja? Kuwa na vitu tukiita ni baraka, basi hata Waarabu wamebarikiwa. Mnafikiri Waarabu ni maskini? Si muende kwenye miji yao, kama mji gani mle mkubwa, Dubai, katika zile falme zenye mafuta mengi. Kwa hiyo unataka kuniambia Mungu wa Israeli amewabariki? Naomba niulize, ndio Mungu amewabariki? Hizo hizo fedha ndio wanatoa, wanaenda kujenga misikiti, ndio wanaenda kusapoti mambo ya jihadi na kila kitu. We, usichanganye mziki. Kwani yale masukuma ambayo yanaenda kwa masangoma yana mang'ombe mpaka huko, ndio wamebarikiwa na Mungu wa Israeli? Angu ngosha, ni kweli? Sio. Juzi binti yangu aliniambia, baba, nimeona kitu, alafu akanitumia na clip, sitaki kusema kwa sababu isimharibie kazi yake. Lakini mzee mmoja alienda kwa waganga, akawa anakata kamti, akakwanguliwa kidogo tu hapa, kidogo tu. Baada ya wiki moja, yani wale funza wakala kichwa chote, alafu wakala ngozi yote mpaka nini? Mpaka fuvu, wanalilamba namna hii. Walipokuja wanataka binti yangu amtibu, mara binti yangu ni daktari. Kasema hatujawahi kuona fuvu kabisa jeupe, yani limeshaliwa na wadudu. Lakini jamaa anaongea, mwangaluka wangu, mlamo wangu. Wakati madudu yana Je, hiyo ni baraka ya Bwana? Na unaambiwa tangu hapo ming'ombe, jamaa pamoja na funza wake, ming'ombe inazaa kama yani, mradi tu akileta kwenye hiyo, kadiri hawa wadudu wanaongezeka na ng'ombe wanazidi kufanya nini? Hiyo ni baraka ya Mungu wa Israeli? Hapana. Hapana. Hiyo sio baraka ya Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tukasema juu ya sifa za baraka. Na narudia alafu nitamalizia. Juu ya sifa za baraka. Baraka ya Mungu wa Israeli inasema hivi katika Mithali 10:22 inasema hivi, baraka ya Bwana Mungu wa Israeli hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nakatakata Michael? Hamjajua? Ikileta ujinga tunahama. Ukisikia baraka ya Mungu wa Israeli huwa haichanganyi na huzuni. Maana yake miungu mingine hata kama wanaita baraka inachanganya na Ila hii special yenyewe haichanganyi na huzuni.
huzuni.
Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja anaeleza, maana mimi huwa ninafuatilia ili nijue katika ulimwengu huko nje wanafanya nini. Kijana mmoja anasema wenyewe walitokea hapa Mto wa Mbu, walikwenda huko Tunduma ndani huko kuingia, sijui wanavuka wanaenda wapi huko, wakapewa mitihani ya kufanya ya kishetani na nini, mpaka sijui wanaua wazazi wao, wanawavuta kwenye kioo, anatokea mama yake anampiga mkuki, akimpiga mkuki, baada ya dakika chache anaambiwa mama amekufa kule. Nini? Msikimbilie mabaraka mengine ni ya shetani, lakini gari anayoendesha hapa hutaamini. Mtu anaimba tu ovyo ovyo tu. Hey, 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 hey. Baada ya siku mbili unakuta magari mpaka unashangaa ametoa wapi huyu jamaa, biashara gani hii? Chapu chapu tu. Ungemfuata nyayo zake. Wengine wanageuzwa kuwa wanawake, yani ni wanaume lakini wanafanywa kuwa wanawake. Mambo mabaya wanaofanyiwa na ibada chafu, wanamlingana shetani. Oh, usikimbilie tu. Na wadada wengi na waonya, mimi naamini wasichana wetu ni wazuri. Wadada, msiwakimbilie hao watu ambao hamwajui, leo mnaona tu kijana umri wake, mali alizonazo hazilingani na umri wake. Wanachinja wanawake.
Kabisa, wanakutoa kafara kwa sababu wanatafuta baraka, lakini sio ya Mungu wa Israeli. Wewe ukihusiwa na mtu wa rohoni unasema baba aguswe nani? Sijui Diamond, sijui nani. Wewe mwanangu, wewe ungetulia tu. Huyawezi hayo. Huyawezi. Hutayaweza. Baraka ya Mungu, sifa nyingine sio tu kwamba ichanganywe. Unaposikia ichanganywe, maana yake Mungu akimbariki mtu wake anambariki iwe furaha kwake. Kinyume cha huzuni si ni furaha, eh? Na kinyume cha furaha ni huzuni. Maana yake utajiri wa kimungu, hata kama ni baraka za kimungu, ishara yake ni furaha, mnazifurahia. Ndio maana mimi nawaambiaga watu hata wenye mapesa huko, acheni kukaa na mipesa kama mmeenda kwa masangoma. Furahi na familia yako. Kata tiketi, nenda Dubai na mke wako. Ndoa ya miaka ngapi? Ndoa ya miaka 22. Nendeni Dubai mkale na kurudi, alafu mnarudi mnakuja kanisani mnatoa na sadaka ya shukrani. Si ndio kumlingana Bwana? Au mwende Israeli. Ngoja nitamwachia Irene atakuja kusema. Wewe unang'ang'ana tu, unarundika. Binti wa watu hajawahi kwenda kwenye mahoteli makubwa makubwa yanayozunguka hivi. Sasa hii utajiri mbona ni wa kisangoma huu? Alafu ni ndugu ya kawaida kawaida tu iliyobarikiwa na Bwana. Inatoka anakwambia hivi kwamba tulikuwa Mombasa na mke wangu tuna holiday. Wewe una zitaisha. Usangoma tu unakusumbua wewe. Na mtu wa namna hii hatoi hata fungu la kumi. I tell you. Hawezi kutoa, tuko tofauti. Biblia inasema hivi kwamba maambie matajiri wawe matajiri wa kutenda mema, maana ndiye Mungu atupae vitu vyote tupate kuvitumia kwa nini? Kwa furaha. Huo ndio utajiri wa kimungu. Hebu muangalie mwenzako, kama umekaa na mke wako anajua yeye. Tangu umetundika. Alafu sisi Wabahili tunasemaga hivi kwamba hamjasoma, natakiwa kunywa uji wa bamia asubuhi na mchana bamia, utawakondesha watu bure bwana. Bahili tu unakusumbua. Si nisiende sana, lakini mimi sinawajua. Mnakula makande yale ambayo hayajakobolewa, yale makande yanaitwa kukuri. Jamani, kukuri. Yaani umeibadilisha, umewekea choroko. Mimi na mashaka. Mimi na mashaka na hii mali yako. Unapoanza kusema kweli sio mbaya, lakini kama mambo yamebadilika, furahia. Kwa sababu hivi vitu ni vya kawaida tu. Baraka za Mungu wa Israeli zinastawisha, zinasafisha mpaka uso. Watu waliobarikiwa hata uso wao umefanya nini? Sio umekuja huko hivi nini eti mbarikiwa namba moja, hamna. Mbona kuna huzuni? Amina. Ombeeni hata vyakula. Tutatishwa na madaktari mpaka tutaacha kula vyote. Ombeeni hata vyakula jamani. Si imeandikwa vipokelewe kwa shukurani na kwa kusali? Maanake katika jina la Yesu ninakula hiki chakula kisiwe sumu kwangu wala nisipitilize. Haichanganyi huzuni nayo. Sasa yule kijana anasema hivi kwamba Akaambiwa hivi kwamba utatajirika, lakini yule mama yako utaenda utakuta wanazika, bila wewe utaona wanazika mgomba. Utamwona mama yako kwa pembeni na utamfungia kwenye chumba na utakuwa unamlisha, sijui unamlisha unga mbichi kabisa. Unaona mtu si anakuwa msukule. Alafu anasema hivi kwamba atakuwa kila siku anakulaani, usiondoke kabla hajamalizia laana zote. Anamlisha unga, akawa anamlisha mama yake, anasema umeniua mimi ili wewe utajirike. Yaani magonjwa yote mabaya ya kufuate, radi ikitokea ikupige na wewe. Yaani jamaa anasema unaishi mapesa mengi lakini huna amani, huna furaha, hatia inakuwa kubwa ndani ya moyo. Hiyo sio baraka ya Mungu wa Israeli.
Amen.
Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Useme amen.
Amen.
Hiyo ndio aina ya baraka. Baraka ya Mungu wa Israeli inalindwa na mwenye baraka, yani baraka yenyewe inalinda, inakulinda. Bwana asifiwe sana. Si hapa amesema hivi na kunilinda, si ndio amesema huyu jamaa? Si mmesoma jamani? Ametaja kulinda. Anasema mkono wake ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Uovu sio dhambi tu, uovu mabaya. Tunasoma Biblia, mtu anaitwa Ayubu katika Biblia alibarikiwa na Bwana na akaongezewa vitu sana. Sisi watu wa binadamu wa kawaida tusingeona, lakini ni shetani, kwa sababu liko katika roho, maibilisi na mapepo na mausangoma yote yanaona. Wakitaka kukaribia wanakuta imewekewa fensi maalum, anasema ukigo pande zote, yani inawekewa ukigo wa moto. Sasa si hapo una starehe, si ndio unalala vizuri jamani? Haleluya. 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 Tuseme kweli, kama kuna mtu hapa halali mpaka awe amemwaga mwaga chumvi iliyochanganywa kwenye fruto, mwanangu, sitaki kukuaibisha. Baada ya ibada hii uje ofisini, wewe hujabarikiwa, bado una shida. Sisi tunalala fofofo. Wewe kwanza unamwaga chumvi, una nini? Sana sana jogoo unapata na nini? Wewe una chochote? Matajiri wenye mapesa yao wanalala tu, mnaoneana tu, msijui wapi wapi huko. Mungu asaidiwi. Haleluya. Kwa hiyo sio tu inalinda, lakini baraka ya Bwana, kumbuka, haichanganyi na huzuni, lakini pia inajilinda yenyewe, yani inakuwekea protection. Alafu ya tatu, baraka ya Bwana hairogeki. Nikisema hivi si ndio vizuri? Yaani baraka ya Bwana ikikaa kwako hamna uwezekano wa kurogwa. Si useme amen. Wewe unasemaje mbarikiwa alafu bado unaomba Baba katika jina la Yesu wachawi wakikaribia? Unahangaika na wachawi nini? Wewe si ni mbarikiwa? Baraka ya Bwana inalinda, kwa sababu mchawi hana kitu chochote. Nikueleze, mchawi anabeba roho ya shetani, na ile roho ya shetani kazi yake ni kulaani, kuloga. Ulozi ni hamjuagi, ulozi sio kitu chochote. Hata akikulisha sijui unga wa manyoya ya kuku amechoma, kwani hiyo ni sumu? Hata kidaktari, manyoya ya kuku yakichoma kwani ni sumu? Hiyo si unameza tu, baadaye unaenda unani flash huko. Mnanielewa? Nguvu ya uchawi ni laana, yaani anakulaani. Wazungu wanatafsiri vizuri uchawi, wanasema ni kasi, ana kasi kwamba uharibikiwe, mimba hiyo itoke, na inapotoka ijipinde na wewe ufe. Sasa mama, umeomba Mungu amekupa mtoto tumboni, Bwana anambariki kabisa, ni mtumishi wa Mungu, alafu sangoma anakuja anaanza kukulaani, unahangaika nini? Wamama wasio na Mungu wa Israeli wanaweka likitambara leusi au lihirizi kwenye tumbo ili mtoto asifanye nini?
Wasiwange, wasimlaani. Baraka ya Bwana hailogeki. Baraka ya Bwana hailogeki. Hailogeki. Sikuna lichawi moja ambalo limekuwa ambalo lilikuwa kila likimlaani mtu lazima ufe. Si tulisoma habari ya Balaamu jamani? Balaamu akawaendea wana wa Israeli, tayari wameingia agano la Bwana na baraka ya Bwana iko juu yao, akaanza kuwalaani. Mungu asifiwe sana. Alipokuwa wanawalaani, Bwana akabadilisha maneno ya laana yakawa baraka. Mpaka yule aliyemwajiri kulaani akasema, unanikosea mimi, nimetoa pesa, wewe unawabariki ili uwalaani, alafu unawabariki automatically. Sijui nani hapa anataka baraka ya Mungu wa Israeli.
Amen.
Wewe baraka ya Mungu wa Israeli ikae kwako, na usiogope kukaa majirani na wachawi. Wanapokulaani inageuka tena, hata wataogopa. Mwisho atasema hii sio kazi ya maana. Anakulaani kwamba upigwe na kipindupindu, apigwe na kipindupindu, afanye diarrhea mpaka afe. Kawaida anasema mbona hii kitambi nilitamkia afe, mbona na kitambi? Haiwezekani, uchawi haukai kwangu, maana baraka iko kwangu. Baraka iko kwako. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo pa kuinuliwa, hapo ndipo pa kuinuliwa. Pia haiibiwi. Yes, tuseme amen. Baraka ya Bwana haiibiwi. Watu ibiwa, acha ziibwe. Nani anataka baraka ya Mungu wa Israeli? Ikikaa kwako haitaibiwa. Si useme amen. Ikikaa kwako haitaibiwa, ndugu, wala usiogope. Hey, sio tu unailinda, haibiwi. Akiweza kuiba aiwe. Mimi nilikuwa naambia, wao utaniambiaje nyota inaibiwa? Sikuna hata haitatumiwa. Si nyota ya Yesu, mnakumbuka ile iliyomuonyesha Masihi ilipofika kwa mbea yule Herode, ikajua huyu ni mnafiki huyu, ikadisappear, si ndio? Sasa imepotelea hapa, itapotelea tu, zinafichwa. Jambazi huyu si ataleta matatizo, ataifuata. Kama Herode hakuweza, bosi wako hataweza. Hautaibiwa baraka ya Mungu katika maisha yako. Hata ukihamishwa ukapelekwa jangwani. Hey, yani mbona tamaliza mambo yangu? Yaani jamani, baraka ya Mungu haina kiangazi wala masika.